Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa baraka na kwa mengi ambaye Mwenyezi Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu kwa kila jambo. Leo tunapata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ni ya 14, tasoma mstari wa 8 hadi 17. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi nzima ya Israeli, wote walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Daudi alipopata habari, alitoka kwenda kuwakabili. Wafilisti walifika wakaanza mashambulizi katika bonde la Refaimu. Ndipo Daudi alipomuuliza Mungu shauri. Je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda, nitawatia mikononi mwako. Basi Daudi akaenda huko Baal Perasimu akawashinda. Alafu akasema, Mungu amepita katikati ya adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Kwa hiyo mahali hapo panaitwa Baal Perasimu. Wafilisti walipokimbia waliziacha sanamu za miungu yao huko. Naye Daudi akatoa amri zote zichomwe moto. Kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Safari hii Daudi alipoomba shauri kwa Mungu, Mungu alimwambia, usiwashambulie kutoka hapa, ila zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi, halafu washambulie kutoka huko. Na mara utakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya hiyo miforosadi, haya, toka uende vitani. Nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Daudi alifanya kama alivyoamriwa na Mungu. Alilipiga jeshi la Wafilisti kutoka Gibeoni hadi Gezeri. Daudi akawa maarufu kote nchini. Naye Mwenyezi Mungu akayatia hofu mataifa yote, nayo yakamwogopa sana. Neno la Mungu. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta, walitoka kwenda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti ambao ni adui wa Waisraeli, Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta, walienda kumtafuta. Walienda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la kupakwa mafuta inamaanisha kuna kuinuliwa fulani. Kuna hatua fulani ambayo huyu anayepakwa mafuta amepiga. Ndio maana hawa watu wameanza kusikia wivu, wameanza kusikia vibaya, ndio maana wanajitokeza kwenda kumshambulia. Ndio maana wanajitokeza kwenda kumshambulia. Tumsifu Yesu Kristo. Waliposikia kwamba amepakwa mafuta. Huwa tunasema hivi, mara nyingi sisi tuko kama huna chochote, kama uko tu, uko tu, hakuna mtu anashughulika na wewe. Lakini punde tu wanaposikia kuna baraka fulani, kuna mafuta umepakwa, Kuna hatua ambazo umeanza kupiga katika maisha za kusonga mbele, maadui huinuka. Maadui huinuka na kuanza kukutafuta, huinuka na kuanza kutafuta mbinu ya kukumaliza wewe. Wanainuka na kuanza kutafuta njia za kufanya maisha yako kuwe magumu. Wanainuka na kuanza kupiga vita. Kwa hivyo mwana Padre Pio, unapoona vita vimezidi kwako, unapoona mashambulizi yamezidi kwako, jua kwamba kuna jambo Mungu anafanya katika maisha yako. Jua kwamba kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako. Ndio maana watu wanaanza kusikilia wivu, wameanza kutafuta. Wapinzani wapinga maendeleo ni wengi, wapinga mafuta ni wengi. Waliposikia tu Daudi amepakwa mafuta, walitoka kwenda kumtafuta. Mbona hawakumtafuta alipokuwa bado hajapakwa mafuta? Alikuwa mtu mwenye hana chochote, mtu wa kawaida, mtu wa mtaani, yuko tu kwenye mtaa. Kwa hivyo haezi tusumbua. Kwa hivyo hawezi tukosesha amani. Hakuna vile maisha yake inakuwa na impact. Kwa hivyo wanaamua kwamba hawakutafuti kwa sababu huna mafuta. Mikono yako haina chochote. Katika maisha yako hauna kitu. Kwa sababu hauna kitu, hakuna yule ambaye anashughulika na wewe. Lakini ngoja watakaposikia umepiga hatua, watakaposikia umepakwa mafuta, watakaposikia kuna vile unajiendeleza, utashangaa vitu ambazo watakufanyia, utashangaa vile watakutafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu hawakuwa wanakupigia simu, lakini waliposikia umepata kazi, siku hizo wanakupigia. Kuna watu walikuwa hawakusalimii, waliposikia umepewa mamlaka, umepewa madaraka fulani, siku hizi wanakusalimia, hata wanakutafutisha salamu. Kumbe unapopiga hatua, unapopakwa mafuta, Mungu anapokuinua kama mtu tofauti, kuna watu wengi ambao wanaumia na wanapanga kukutafuta. Mafuta yako inachoma watu. Mafuta yako inachoma watu. Mafuta yako inatesa watu. Mafuta yako inafanya watu wakose amani. Kwa hivyo tuko na watu wengi ambao promotion yako, kazi yako, nyumba uliojenga, biashara zako, huduma zako, miradi zako, masomo yako, chochote ambacho kinaongeza value kwako, kinapofanyika, Yanapofanyika wanakutafuta, na hawakutafuti kwamba wakupongeze, wanakutafuta wakushambulie, kwa sababu wameumia sana, umepakwa mafuta, hawajapata amani kwamba Mungu anakutumia. Watakutafuta kwa njia moja nyingine kuhakikisha kwamba wamekuweka chini. Wanapigana na mafuta ambayo iko katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapigana na mafuta ambayo iko katika mikono yako. Ni roho fulani ya kawivu, ni karoho fulani kawivu kakutaka kwa kusikia vibaya kwamba watu wengine Mungu amewabariki au Mungu amewapaka mafuta. Je, kwani ulitaka Mungu akuulize kwamba nipake huyu mafuta, nimtumie huyu hivi jinsi ninavyotaka, nimbariki hivi? Baraka zinatoka kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kutubariki, nani wa kubariki, ni nani anamwekea nini katika mikononi mwake. Ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta, walitoka wote kwa wingi kwenda kumtafuta. Nimesema wanaenda kumtafuta ili wammalize. Wanaenda kumtafuta ili wajaribu kuvuruga kile ambacho yale mafuta. Mara nyingi watu wametutafuta kazini, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye familia zetu. Watu wanatutafuta ili kutuharibia maisha. Amina. Ili kutuharibia nini? Maisha. Ili kutuharibia maisha. Wameumia sana kwamba Mungu amekubariki. Wameumia sana kwamba masomo yako kuna vile iko juu ama inaendelea. Wameumia sana kwamba huduma yako iko juu. Wanaumia sana kwamba Mungu anakutumia. Wanaumia sana kwamba chochote unachofanya na mikono yako kinabarikiwa. Wanaumia sana kwamba kuna vile Mungu anakutumia wewe. Kuna mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yako. Wanaumia. Jamani, watu wa wivu, watu wa wivu ni wengi, tunaishi nao, tunatembea nao, tunakaa nao. Watu Mawivu. Tunaishi nao, tunatembea nao. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba sio watu wote ambao wanafurahia kwamba umepakwa mafuta watakuja kushambulia. Uko kwenye vita kila wakati, kwa sababu Mungu anaendelea kutubariki, Mungu anaendelea kututumia, Mungu anaendelea kututumia kwa njia moja nyingine, lakini anapotutumia, nimesema ujue kwamba sio watu wote ambao wanafurahia, sio watu wote ambao wanafanya nini, wanafurahia kwamba Mungu anatutumia. Walipojitokeza kwenda kumshambulia Daudi, nashukuru Mungu kwamba Daudi alipata habari. Alipata habari kwamba Wafilisti wanakuja kumshambulia. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu, watu Wafilisti wanaposikia tumepakwa mafuta, wale ambao wanasikia tumepakwa mafuta na wanaanza kusikia vibaya na wanaanza kujitokeza kuja kutushambulia, Mungu atufungulie tuweze kujua. Naomba hiyo neema ya kutambua Wafilisti wako, hiyo neema ya kutambua wale ambao wanasikia vibaya kwa sababu umebarikiwa. Wafilisti walifika wakaanza mashambulizi katika bonde la Refaimu. Unajua hawa yani wanakuja na nia ya kupigana, ya kumaliza, ya kutafuta mbinu ya kuondoa mafuta katika mikononi mwako. Watu kama hawa wanapokuja, wanakuja na kusema tunakumaliza. Wanakuja na kusema kwamba tunakuua. Wanakuja na kuanza tu, kwa sababu washajua malengo yao. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa tunafundisha nikisema kwamba msaada wetu unatoka kwa Bwana, unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi ameshambuliwa na Wafilisti na wameshaanza kumshambulia. Washaanza kufanya nini? Kushambulia. Ndipo Daudi alipomuuliza Mungu shauri, je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda, nitawatia mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati tunashambuliwa na Wafilisti, je, unakumbuka kuuliza Mungu shauri? Advice yako unatoa wapi? Aliuliza Mungu. Wana Padre Pio, wakati tunainuka katika maisha, wakati tunapiga hatua katika maisha, jua kwamba Wafilisti wameinuka. Tuulize Mungu, tuwashambulie, tufanye nini? Pata ushauri kutoka kwa mikono zake nani? Mwenyezi Mungu.
Mara nyingi tunakosa kuchukua ushauri kutoka Mungu, alafu mambo inatuendea vibaya. Tunaacha kumuuliza Mungu, kwenye hili Mungu nifanyaje? Nichukue maamuzi gani? Na Mungu akamwambia Daudi, nenda, nitawatia mikononi mwako. Nenda, usiwaogope, nitawatia mikononi mwako. Basi Daudi akaenda huko Baal Perasimu akawashinda. Alafu akasema, Mungu amepita katikati ya adui zangu kwa mkono wangu, kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Mungu amepita katikati ya adui zangu. Tunaomba Mungu kapita katikati ya adui zetu, pambana nao. Tumechoka, wewe unatubariki, unatupaka mafuta, na watu wengine wanasumbuliwa na mafuta ambayo Mungu wewe mwenyewe umetupaka. Wanasumbuliwa na baraka ambayo tumepata kutoka kwako. Kuna watu wengi hawapati amani kwa sababu Mungu umetubariki. Kupitia mikono zetu, pita katikati yao na wanyamazishe. Watu wache. Kwa hiyo mahali hapo panaitwa Baal-Perazimu. Wafilisti walipokimbia waliziacha sanamu za miungu yao huko, naye Daudi akatoa amri zote zichomwe moto. Wafilisti walipokimbia waliziacha ni sanamu za miungu yao. Kumbe hawa watu wanapokuja kwenye vita wanakuja na nguvu za miungu yao, wanatembea na miungu yao. Inafaa tuharibu miungu za Wafilisti. Tuharibu miungu za sanamu za Wafilisti. Neno Mungu linaendelea kusema, kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Kumbe Wafilisti hawajaachana na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hawajaachana na wewe. Wanatafuta mahali pa kusimama waweze kukushambulia. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine ukiona mambo yametulia, usifikirie yameisha. Kuna vile watu wengine wanaendelea. Kuna vile watu wengine nikimaanisha Wafilisti, kuna vile wanajipanga kurudi kukushambulia mara ya ngapi? Ya pili. Wanapanga kushambulia mara nini? Ya pili. Jihadhari, lakini fuata tabia za Daudi. Walipopanga kuja kumshambulia mara ya pili, Daudi pia alimuuliza Mungu, aliomba Mungu shauri. Mara ya ngapi? Ya pili. Si ni kuomba tu ulinzi, hata wakija kutushambulia mara ya pili, Ya tatu, ya ngapi? Ni kuomba tu ushauri kutoka kwa Mungu. Mungu atueleze cha kufanya. Fanyeni hivi wanangu. Uliza Mungu tifanye nini? Na Mungu anatoa ushauri, usiwashambulie kutoka hapa, ila zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi. Zunguka. Kuna maadui wengine lazima tuwazunguke. Kumbukeni vile ukuta wa Yeriko ulivyoanguka, ulizungukwa. Kuna maadui wengine lazima tuwazunguke, tusali. Kuzunguka ni kusali. Unapozunguka unawamaliza nguvu, kwa sababu umetii amri aliyosema nani? Mwenyezi Mungu. Baadaye Mungu anasema hivi, nitakuwa na mara utakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya hiyo miforosadi, haya toka uende vitani, nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Kumbe nani anapiga jeshi la Wafilisti? Ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Daudi amemuuliza advice, nifanyaje? Ameuliza Mungu shauri. Kumbe ukiuliza, ukimshirikisha Mungu katika hizi mambo zetu, Mungu mwenyewe anakufungulia njia. Mungu mwenyewe anakufungulia njia. Mungu mwenyewe anakuweka vizuri. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Jifunze kumshirikisha Mungu mambo yako. Usiumie tu katika moyo, mshirikishe Mungu mambo yako. Shirikisha Mungu Wafilisti ambao wanakuzunguka. Shirikisha Mungu Wafilisti ambao wanakuzunguka. Ambie Mungu, hao ndio wamenizunguka, nifanyaje? Niwashambulie ama nisiwashambulie? Ukiuliza Mungu, unapouliza Mungu, naye atakupa advice. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye Mungu aliwapigania, aliwamaliza wote, kwa sababu alimtangulia nani? Daudi, akawamaliza wote, na Daudi akapokea nini? Ushindi. Akapokea nini? Ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kumsikiliza Mwenyezi Mungu, na pia tujifunze kwamba wakati tumepakwa mafuta, wakati Mungu amefanya mambo makubwa katika maisha yetu, kuna maendeleo, kuna vitu vingi ambavyo Mungu amefanya katika mikono zetu. Uwe tayari kushambuliwa, uwe tayari kuteswa, uwe tayari kudhulumiwa, uwe tayari kufanyiwa mambo ambayo sio mazuri, sio mazuri. Uwe tayari, uwe tayari. Kwa hivyo ni kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu atulinde, kwa sababu Mungu hataacha kutubariki kwa sababu ya Wafilisti, hataacha kutupaka mafuta kwa sababu ya Wafilisti, kwa sababu kuna vile Mungu mwenyewe anataka kututumia, kuna kazi ametupangia, kuna huduma ametupangia tufanye. Sasa lazima tu ifanyike, hakuna wa kufanya nini, wa kuizuia. Eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, na tusiti kusali, tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa baraka na kwa yote ambayo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru hata kwa wakati huu. Mungu, kwenye somo letu la leo umetuambia kwamba Tumesoma kwamba Wafilisti waliposikia tu Daudi amepakwa mafuta wakamshambulia. Mungu, unatuwekea baraka katika mikono, unatuwekea mambo mengi katika mikono yetu. Naomba Mungu, mafuta ambayo umetupaka, baraka ambazo umetuwekea, mambo makubwa ya Mungu ambayo umetuwekea katika mikono yetu, inafanya watu Wafilisti wainuke, wakuja kutushambulia kwa sababu wamesikia vibaya. Pengine hawakutaka awe sisi ndio tunabarikiwa, hawakutaka ndiwe sio sisi tunapokea baraka, na sasa wameamua kuja kutuangamiza. Na arrest mambo yao yote, nina arrest mambo yote ya Wafilisti na kuifungia chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Haina mamlaka juu ya maisha yetu. Naomba Mungu ukasimame na watoto wako, ukasimame na sisi, tulinde na tukinge na mabaya yote ya shetani katikati ya hawa Wafilisti wanaposikia vibaya kwamba tumebarikiwa na wanaamua kuja kututesa. Mungu, naomba tu mwenyewe ukatupiganie, mwenyewe ukatutetee. Mabaya iondoke, nguvu za giza ziondoke, vitu za kishetani ziondoke. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu ya muujiza mkubwa kama Mungu ikafanya kazi. Navunja nguvu za giza, navunja nguvu zote za Wafilisti, tunawasambaratisha. Mipango zao zote za kutuangamiza tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Tunazicancel zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu kasimame na kila mmoja wetu. Mungu katutetee na katutetee kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Vile kweli tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu endelea kutenda na endelea kutenda kabisa. Usikubali kitu chochote kibaya kitendeke kwetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Na mafuta ambayo Mungu umetupaka, Wafilisti, watu maadui, watu wasiingilie kuharibu hii mafuta. Hii mafuta iendelee kung'aa, hiyo mafuta iendelee kuleta baraka, hiyo mafuta tuendelee kutumikia nayo. Tusichoke na tusikwame mahali popote. Mungu tufungulie njia kule ambako tumepigwa vita na Wafilisti kwa sababu ya mafuta ambayo tumepakwa. Tuna cancel yote in the mighty name of Jesus. Haina mamlaka juu ya maisha yetu. Sisi ni watoto wa Mungu na tunajiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu atuongoze na atulinde na atukinge na mabaya yote ya shetani. Pokeeni baraka, pokeeni mazuri, pokeeni neema nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu fungulie watoto wako njia, wape kibali na wape baraka nyingi katika maisha yao. Nakushukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio. Tutetee, tuombe ulinzi wa mafuta ambayo Mungu ameweka katika mikono zetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea kwa Bwana Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda. Kweli kuwa macho, mafuta yako inatafutwa, mafuta yako ambayo kwa mikono inafanya Wafilisti wainuke, wakuje, wakupige vita. Kwa hivyo kuwa chonjo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Tuzidi kusali.